Lipo agano la Mungu kwako, lipo agano la Mungu kwako, na hiyo ndio tofauti yako wewe na watu wengine. Hiyo ndio tofauti yako wewe na wanadamu wengine ambao hawana agano la Mungu. Yeyote ambaye hana agano la Mungu, tofauti yake na wewe ni agano ambalo Mungu ameweka na wewe. Hello? Liko agano ambalo Mungu ameweka na wewe, na hilo agano lina ahadi. Hilo agano, ziko ahadi zimejificha, ziko ahadi za Bwana kwenye hilo agano. Natamani uelewe. Tumesoma Biblia, kitabu cha Mwanzo kinaonyesha jinsi ambavyo Isaka anatembea kwenye agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahimu. Isaka alipokuwa anatembea kwenye lile agano, akawa anaishi kwenye lile agano, ikafika mahali walikuwa wanakaa kwenye nchi ya ugeni, nchi ambayo sio ya kwao, kama ambavyo Mungu alimwambia Ibrahimu, toka kwenye nchi hiyo, nenda sehemu fulani nitakapokuonyesha. Isaka akawa anaishi kwenye ile nchi, amekaa kwenye ile nchi, ameishi siku zote akiwa na lile agano ambalo Bwana amemwahidi Ibrahimu. Akawa anakaa kwenye yale mazingira, akawa anakaa kwenye ule mji. Alipokuwa anaishi pale, haikujalisha kwamba ni nchi ya ugeni, haikujalisha kwamba hapa yupo kwa watu, lakini bado Mungu alikuwa pamoja na yeye. Mungu hakumwacha, Mungu alimtetea, Mungu alimshindia, Mungu alimpigania, Mungu alikuwa upande wake kwenye yale yale mazingira ya kigeni, Mungu alikuwa upande wake. Oh, haleluya! Furaha nilionayo ni kwamba niliposoma hapo nikagundua ya kwamba kumbe Mungu haangalii mazingira gani upo. Mungu anachoangalia ni agano aliloliweka na wewe. Mungu anaangalia ahadi aliyoliweka na wewe. Mungu anaangalia zile ahadi ambazo ameziachilia kwako, na zile ahadi haijalishi uko wapi, zitatimia tu. Halo. Zile ahadi za Bwana haijalishi uko wapi, zitatimia tu. Haijalishi uko mazingira gani, kwa sababu ni agano la Mungu litatimia kwako. Kwa sababu ni agano la Mungu, lazima uone matokeo, hata kama uko mahali ambapo sio kwako, hata kama upo mahali ambapo wanasema ni kwa wakimbizi, lakini kwa sababu kuna agano la Mungu zitatimia tu. Halo. Nilikuwa nasoma hapo nikatafakari, nikasema kumbe Mungu ni mwaminifu. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego wametolewa kwenye nchi yao, wanapelekwa kwenye nchi ya utumwa. Walipokuwa kule kwenye nchi ya utumwa, walikaa kwa mateso. Ni kweli wakati mwingine, pamoja na kuwa kwenye ile nchi ya utumwa, pamoja na kuwa kwenye ile nchi ambayo walikuwa wanaona wameenda kuteseka, lakini agano la Bwana halikuacha, ahadi za Mungu hazikuacha, kusudi la Bwana halikuacha. Mungu alikuwa nao mpaka kule kwenye nchi ya wageni. Oh, ndio maana Bwana akawapa kibali hata kwenye ile nchi ya wageni, wakapata kibali cha kuinuka tena kwenye ile nchi ya wageni. Wakina Meshaki, Shadraka, Abednego, wakina Danieli wakapata kibali kwa sababu agano la Bwana lilikuwa juu yao. Nikutie moyo mchana wa leo, hapo hapo ulipo, unapokaa, kwenye mazingira ulionayo, kwenye wakati uliopo, hao wanaokuzunguka, hata kama wanasema wewe ni mkimbizi kwenye hilo eneo, hata kama wanasema wewe ni wakuja kwenye hilo eneo, kibali cha Bwana kipo juu yako. Unafanikiwa hapo hapo, unafanikiwa hapo hapo, unafanikiwa hapo hapo kwenye hayo mazingira. Baraka za Bwana zipo na wewe, ahadi za Bwana zipo na wewe, kusudi la Bwana lipo na wewe. Mungu atakufanikisha kwenye hayo hayo mazingira. Utauona mkono wa Bwana, utauona utendaji wa Bwana, utaona mamlaka ya Bwana, maana ahadi zake ni za milele. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Bwana ni za milele, na ndicho kilichotokea kwa Isaka. Ukiendelea kusoma pale, unagundua kwamba Isaka akapanda mbegu. Tunaanza mstari wa unasema Isaka akapanda mbegu. Kumbuka yupo kwenye nchi ya ugeni, lakini kwa sababu ana ahadi ya Bwana, kwa sababu anatembea kwenye zile ahadi za Bwana, Isaka akapanda mbegu. Alipopanda mbegu Isaka, neno la Mungu linasema zikastawi sana, zikaota sana, zikatoa sana kwenye yale yale mazingira ya ugeni, kwa sababu ya lile agano ambalo Mungu ameweka na yeye, akapanda mbegu. Oh, haleluya. Natamani kwenye hayo mazingira uliopo Mungu akuonekanie. Amina.
Natamani Mungu akuonekanie kwa viwango vingine. Natamani muone Mungu kwenye hiyo hiyo ardhi uliyopo. Ifike mahali ardhi ikukubali, ardhi ikukubali. Kila utakachokifanya kwenye hiyo ardhi kitakubalika na Bwana. Kila ambacho utakifanya kitakubalika na Bwana, maana Mungu mtakatifu yuko upande wako, kwa sababu ahadi za Bwana zipo kwako, na kwa sababu ahadi za Bwana ziko kwako, maanake hata ukilima mazao yatakubali, ukifanya biashara mambo yataenda, maana ardhi imekubali, anga limekubali kutii ahadi za Bwana kwenye maisha yako. No. Yaani ni kwamba natamani ufungue fahamu zako uelewe kwamba okay, tunaishi Bibula, si ndio? Tuko hapa Bibula, si ndio?